Kuja kakaangu aliondoka, alienda kibaruani, hajarudi.
Pengine mmejaribu kuulizia ulizia majirani hivi na hajakwambia kama ako wapi ama fufunuli yoyote kama anafanya kazi mahali fulani?
Hapana, hata majirani ambao nawauliza, lakini wanasema bado hajamuona. Nilienda huko kibaruani alikokuwa anafanya, lakini sikumkuta, hata sijui alienda wapi.
Basi ni sawa, kama ni hilo nitalifuatilia hata kaka yako nijue ako wapi.
Si mimi hapa.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Habari yako kijana?
Salama.
Kwani waongea na nani?
Kwa hivyo ina maana haumuoni huyu?
Hivi kaka wangu, toka ulivyoondoka tangu juzi ulikuwa uko wapi wewe? Maanake hata sielewi mimi.
Dada yangu, kweli aliyotokea ni Mungu tu kufika hapa. Toka ile siku nikwambia ninatoka naenda kibaruani, nilikutana na mzee njiani, akaniambia yeye ni pasta, akaniambia anataka kuniombea. Nilikubali kiurahisi juu nilijua yeye ni pasta, lakini kumbe ilikuwa tofauti sana na venye nilikuwa nilifikiria. Sasa ghafla tu sijui chenye kilitokea ni nini, nilijipata tayari niko kwake. Alafu kiukweli huyo alikuwa si pasta, huyo ni mchawi. Hata nilivyoenda huko walichukua kibarua cha kunikalia tu, hakuna kunitishia tishia. Kiukweli iliniuma sana, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa nishafika.
Hivi kaka, huyo pasta alikuwa yukoje huyo?
Huyo pasta mrefu hivi, alikuwa amevaa shati nyekundu na trouser nyeusi, yuko na miwani, yuko na kitabu yake hivi, hata sielewi hiyo kitabu haina cover juu.
Hivi na maana kaka yule pasta ndiye aliyekuombea?
Ni tabia gani hiyo ya kulaza watu nje na chini namna hii? Kwani mimi nimekuwa maiti?
Afadhali tuseme tunashukuru Mungu tumerudi salama, unaanza kugombana. Inamaanisha nini hiyo?
Hata mimi nashukuru kwa kuwa nimerudi salama, lakini mganga, ni kweli umerudi salama, lakini sasa tunajua tena ule mpango wetu.
Mpango upi huo? Kwa maana unaniweka njia panda, sikuelewi.
Wacha kujizima data bwana, mambo yetu ya hivi. Umepata nguvu nami nigaie kidogo.
Nishawahi kukwambia chawa na utabaki kuwa chawa kwa sababu wewe hausikii.
Na mimi nilikwambia mbwa akienda mazishini hakosi kamfupa bwana. Inawezekanaje nimekusaidia kwenye mambo yako hutaki nigaie hata kidogo hizo nguvu?
Sasa hata kama tumeenda msibani, lakini leo hii utakosa huo mfupa ambao unang'ang'ania wewe.
Huyo pasta hapa alikuja akajifanya mwema, akaniombea, hata akanambia Jumapili niende kanisani, kumbe hata si pasta.
Unasemaje? Ati uende kanisani? Yule si pasta, kanisa lake ni Kilinge. Hasa wewe neng'eneka uende huko, watakufanya chapati wewe.
Mimi hata siendi. Kwanza yule mzee sio mchungaji. Yule anaitwa Mzee Kamba. Alikwambia anaitwa nani? Haya, wewe nengeneka.
Hivi na maana huyu mzee Kamba kumbe ni mchawi na anajifanya ni pasta. Alikuja kuniombea hapa mchungaji Samuel, kumbe huku ni mchawi jamani. Sasa huyu mpenzi wangu naye alikuwaje? Hata huyo na maana naye huyo ni mchawi naye. Lakini siamini. Alafu huyu kakaangu mbona ameniambia maneno haya?
Oh, we boya. Kwa hiyo uwe kidudu mtu, uwe kilaza, unaishi kwangu na kula kwangu, alafu nimpandishia hasira kiasi hicho. Unajua mimi nani? Ili jina la 101 unajua nilipewa kwa sababu gani?
Sasa kama shida ni kula, tungesema kutoka mwanzo, nikaenda zangu mimi.
Na kama shida ilikuwa hawezi kunipatia nguvu, si ungeniambia ukabaki kule kwako kijumba kama choo.
Sasa wewe kama uko tayari, mwanzo jina sijui namba 101 mimi silipendi. Niambie jina lako ambalo litakuwa linanifaa mimi. Wewe ubaki kuwa mtu wangu. Nikikwambia fanya kazi fulani ufanye, yani ukuwe kama mtoto wangu wa kijini. Lakini acha kuning'ang'ania na mambo ya kumbavu wewe. Muone vile ulilia wa kwako.
Basi sawa. Wewe si nguvu umenikataza. Wacha niende kwa mizimu nikaombe bahati yangu. Alafu nikirudi hapa sitaki kuona hata nyayo yako imekanyaga.
Hebu ngoja nicheke kwanza, kwa maana mambo yako yanikumbusha mbali sana. We nenda tu, nenda, potea.
Tena nyamaza bwana. Hebu.
Kuu ndio niagiza, naona kama nashindikana, kwa sababu nimekutana na alidude, sielewi kichwa cha mtu, sielewi, yani sielewi, kwa sababu kimwangalia kama anatoka damu, kama analia, sasa simuelewi.
Hivi ina maana kazi imekushinda na umeshindwa hata kujua ni nini ambacho kilikuwa hapo mlangoni? Basi sawa, leo nilikuwa niko na safari zangu, nitapitia pitia upande huo. Kwa hiyo endelea tuna majukumu mengine, na mimi wacha nifuatilie mambo yangu mengine. Tutalifanyia kazi hilo la chungu, sawa?
Sawa mkuu.
Haya. Hivi huyu anayecheza huu mchezo ni nani? Sawa, wacha nitembee tembee fanye mambo yangu, lakini nitajua ni nini cha kufanya. Hata chungu changu nikitie mikononi tena.
Vipi babu, Mbona kama unatuchezea mapiano wakati hakuna hata mziki hapa?
Kwa hiyo umeona nitashinda, ndio maana umeamua kunichezea michezo yako ya ajabu.
Hebu tuangalie mambo ya kufanya kwanza. Sasa nasikia njaa, twende tukapike tule tushibe, alafu mambo mengine tuyafanya hizo siku ambazo zinakuja. Lakini acha kurukaruka tu kama mbuzi ambaye amekosa mkia hapa. Twende ndani huko.
Huyu mzee atakuja kunipa kesi siku ingine.
Shangazi.
Abe mwanangu. Haya, niambie mwanangu, huko kutokako kuna lipi? Maana uliondoka haraka bila kuniaga na ukaniambia niache shangazi, maana sasa niko na harakati. Haya, niambie kulikuwa na nini huko? Mbona ilikuwa ghafla hivi?
Shangazi, sijakwambia kama alikuwa anataka kutoka. Lakini nilikuwa nimeenda kule kwa ule mwanamke. Na nikaenda kule, nafika pale tukaongea, lakini kitu ambacho ilikuwa kina muuma. Ndugu yake ameaga, alikuwa ameenda kibaruani. Lakini akakuwa bado hajarudi mpaka sasa. Tukaongea pale pale, ilikuwa harakati ya kuwa anainuka, nikamwona ndugu yake amesimama. Sasa cha kushangaza, ule sister yake hajui kama kuna brother yake. Sasa ndo nikamwangalia hivi, anakaa kama haonekani na mtu yoyote yani. Ule sister yake hamuoni. Shangazi pale mimi nikamsaidia. Nimemsaidia tu akamwona ule brother yake. Lakini cha kushangaza shangazi, mzee Kamba kule ameenda kusema ni pastor kabisa, ako na Biblia, anaombea watu. Haya. Baada ya kuwa sasa anaombea watu, mpaka yule mwanamke wangu akamuombea pia. Akamwambia sijui aende kanisani. Sasa ndo Huyu huyu ndo alikuwa amejifanya kwa ni pastor kule.
Mzee Kamba huyu huyu.
Sasa cha kuniuma ni hicho hicho shangazi.
Yaani mzee Kamba siku hizi mnazidi kunona, yani jitu juu ya jitu, yani uko very much. Na kuna nini kwani?
Sikiliza wewe, hebu usijitoe fahamu bwana. Unajua mimi na wewe ni maadui tena wakubwa sana.
Maadui wapi na wapi wewe?
Sasa sikia, nipishe niende.
Kukupisha hiyo ndugu yangu sahau, sitakupisha mimi.
Kwa hiyo inamaanisha shemeji yako ndio aliondoka na mzee Kamba na baadaye akarudi akiwa na upofu.
Ndo ameondoka naye, lakini inaonekana anaweza kuwa amemfanya kitu cha kuwa kila mmoja asimuone yani.
Mzee Kamba ndiye hao anamuona peke yake. Basi sawa, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na kuhusu hili swala lako la kuoa, tulifanyie mkazo, maana sasa muda unasonga, matatizo yanazidi kuambatana na hili swala letu. Tulifanyie mkazo. Kama yeye amerudi akawa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shangazi, haina haja nirudi tena huko mimi. Lakini sasa hii nitampigia simu na atafika huku, tutamuelekeza tu. Maana nimuelekeza, lakini pia nitamwambia niko mahali fulani.
Ni sawa.
Basi shangazi, mimi niko ndani maana nimechoka.
Sawa. Sasa mambo yangu yanaenda kutiki. Na huyu mzee Kamba naamini atalipia anachokifanya kwa wakati huu. Maana mimi ndo mama siri.
Wewe unijui vizuri wewe. Au unijui vizuri wewe.
Ngoja nikuonyeshe.
Vipi? Habari ya asubuhi bwana. Mbona nakimbia kimbia, kulikoni? Kulikoni? Niambie ndugu yangu, naweza nikakusaidia.
Mimi sina haja msaada wako bwana. Kwa nini sasa unanifuatilia? Sina kukimbia wewe. Sasa inakuwaje unanifuata tena huku mbele bwana?
Niwachekesha wewe, umenikimbia wapi? Wakati wenyewe nimeelekea mabondeni, nenda zangu mjini. Au umenikimbia wapi wewe? Kuanzia leo ndiyo siku yako ambayo itakuwa na mikono yangu miwili.
Sasa utaniua ewe, yani mbona sijakuelewa yani
Haujanielewa, utanielewa.
Samehe bwana, unajua sisi ni wanaume sisi. Samehe. Ungenitoa tu hapa ndani. Samehe bwana. Samehe bwana. Sirudii tena mimi. Nitoe hapa ndani bwana mimi. Nitateseka mwenzako.
Zote mwizi hakuna siku za mwisho. Ndio leo nitaenda nikakutupia mbali juu ya mbali. Shenzi wewe, unajifanya bwinga, sisi ndio vibwinga yani. Hebu njoo huko we kijana, yaani watoto 2000 wako na darau sana.
Hivi we boya, mambo ya kuniita sio za Yanga, zile ni za Simba. Nikimaanisha yule ni mzee Kamba. Mbona tena?
Ah, kuanzia leo huyu mzee ambaye ilikuwa atusumbua hapa kijijini ako chini ya hema yetu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ilikuwa nataka nikukabidhi hii chupa, ukiangalia mahali ambapo patakuwa ni sahihi, utachimba, utaichupa, utachoma, we shauri yako, bora uhakikishe.
Good idea. We mzee, ndo maana nakupendaga sana. Yaani ungekuwa na watoto wa kike, angeanza na hao kwanza.
We baba, ume vitu vyako haujaacha. Hebu chukua bwana, chukua bwana.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.